Karibu Manyuz TV. Bondia namba moja wa uzito wa kati nchini Tanzania wa ngumi za kulipwa maarufu kama One Time Champions Mwakinyo, baada ya pambano lake la siku ya jana la Boxing on Boxing Day Disemba 26, 2025 katika ukumbi wa Warehouse Masaki, akimkaribisha bondia kutoka nchini Nigeria anajulikana kwa jina la Stanley Eribo. Mwakinyo alimshusha chini bondia Eribo katika raundi ya pili baada ya dakika chache tu pambano kuanza, baada ya kumshambulia kwa kasi na kumtandika konde lililomzidi uwezo Eribo na kushindwa kuendelea na pambano, na Mwakinyo kutangazwa bingwa wa K.O usiku huo. Ubingwa ambao unampandisha Mwakinyo katika rekodi mpya miongoni mwa records ambazo amewahi kuziweka na kuweka historia ya kufuta rekodi ya unbeaten ya mpinzani wake Eribo kutoka Nigeria ya kuto kupoteza pambano katika mapambano 18 yaliyopigana. Rekodi mpya zinaonyesha Mwakinyo ameongeza idadi ya mapambano aliyoshinda kufikia 25, ameongeza idadi ya K.O kufikia 18, ameongeza idadi ya K.O asilimia, ameongeza pia rounds alizocheza, huku mpinzani wake Stanley Eribo kutoka nchini Nigeria akifungua rasmi takwimu ya kupoteza. Mashabiki wanasema walitamani kuona burudani ya mchezo kutoka kwa Mwakinyo, lakini pambano limewahi kuisha katika dakika chache tu baada ya kipindi cha pili pambano limemalizika. Huku Mwakinyo siku ya leo katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kulitolea maelezo hilo akisema, binafsi sijawahi kuona duniani bondia kulaumiwa kwa kuwa na ngumi kali. Kilichonitambulisha kwenye boxing duniani ni power punch. Hivyo sioni kuwa nina jukumu la kumpimia mpinzani wangu kidogo kidogo mpaka watu waridhike. Boxing ni mchezo wa kutafuta makosa kama sheria. Ikiwa mnaona mpinzani wangu alikuwa dhaifu, je, hao walionekana bora nini niliwafanya? Anyway, mimi knockout artist, punch yangu ikiingia sehemu yoyote ya mwili wa mtu atajua tu kapigwa kweli. Boxers, tunzeni nguvu zenu. Knockout haiji kwa rehema za Mungu, ni kujitunza na adabu ya mazoezi. Akiendelea kutoa ushauri kwa boxers wenzake juu ya kupata knockout katika mashindano au katika mapambano. Hii ni Manyuz TV. Kwa updates nyingi zaidi usiache kuendelea kusubscribe, kushare pamoja na kulike katika videos zinazotoka hapa Manyuz.